Kwa taarifa hiyo, Kenya leo ilinakili visa 488 vya ugonjwa wa COVID-19 kati ya sampuli 5,831 zilizopimwa katika saa 24 zilizopita. Haya yanajiri huku wakfu wa huduma za matibabu ya ugonjwa wa ukimwi AHF ukiyataka mataifa tajiri duniani kusaidia nchi maskini kupata chanjo ya virusi vya korona. Wakfu huo unashinikiza kuondolewa kwa hati miliki ya utengenezaji chanjo ili kuepusha ukosefu wa usawa katika upataji chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 baina ya mataifa yanayostawi na yale yaliyostawi.
Watu 488 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona kati ya sampuli 5831 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Idadi hiyo ni sawa na kiwango cha asilimia 8.4 cha maambukizi. Watu 16 wameaga dunia kutokana na virusi hivyo. Kufikia leo, taifa hili limewachanja watu 1,095,122 dhidi ya virusi hivyo. Haya yanajiri huku wakfu wa matibabu ya ukimwi hapa nchini AHF ukiyashinikiza mataifa 7 yaliyo na utajiri mkubwa duniani yasaidie kutoa chanjo duniani. Wakfu huo umesema kwamba kupatia chanjo mataifa mengine duniani na kuacha bara la Afrika ni ubatili.
What we are asking for is we want Africa to be vaccinated. We want the local production. We are asking for technology transfer, and we are also asking for waiver on the TRIPS.
Wakfu wa AHF wakati huo huo umesifu hatua ya serikali ya Marekani ya kutoa dozi milioni 500 za chanjo ya korona ya Pfizer kwa mataifa yenye mapato ya chini na jumuiya ya Afrika.
Also UK also followed suit, so we are here lobbying the German government to also follow suit in terms of TRIPS waiver, because that is the only way we are going to ensure at least the developing countries have equality to the COVID access.
Huko Kisii, maafisa wa polisi wameanza kutekeleza kanuni kuhusu ugonjwa wa COVID-19 baada ya maambukizi kuongezeka katika kaunti hiyo.
Now we are going to cancelling of your licenses. We have agreed in our intergovernmental committee with the county government that we shall cancel all the licenses of the bar operators who are flouting COVID-19 protocols moving forward.
Maafisa wa polisi wameanzisha msako dhidi ya hoteli na baa zinazokiuka kanuni hizo. Kamati ya kushughulikia majanga ya kaunti ya Siaya imepiga marufuku umma kuhudhuria mazishi ya wanasiasa na viongozi wengine kama hatua ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti hiyo.
In supporting the County Emergency Response Committee in our effort to contain the spread of the virus in the county by being risk communication champions and also by limiting their participation in activities that attract public gatherings.
Kati ya vifo 47 vya ugonjwa wa COVID-19 ambavyo vimenakiliwa katika kaunti hiyo, 28 vimetokea katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.